Dumping, ingawa mimi si pimp, si kama kuna any around.
Mwanamuziki G Nako kutoka kundi la Weusi ameachia mzigo mpya kabisa unakwenda kwa jina Mama Yeyo, ikiwa imebeba ujumbe maalum kwa wanawake wa Kiafrika, moja ya solo project ambazo hufanywa mara kwa mara na wasanii ambao wanaunda kundi hili lenye sifa ya kutengeneza muziki mzuri wa rap. E-Newz imeongea na msanii huyu kuhusu kazi hii na hapa anaelezea G mwenyewe.
Nako Warawara Kankara once again. Mama Yeyo ni track yangu mpya ambayo nimefanya na Ben Pol. Nimefanya studio za Mwana Gangster pale Classic Sound. Amefanya Mwana Gangster na Susan Brain kachangia kidogo kwenye mambo ya baseline na vitu kama hivyo, lakini ni track ambayo ya mapenzi, ni track ambayo kwa upande mmoja inawaleta karibu wanawake wote ambao wako karibu na waume zao kiukweli, na wanaume wote ambao wako na wanawake zao au na wake zao ama na wachumba wao na wapenzi wao kiukweli. Miaka nenda rudi na bado mapenzi yako still.
Na hapa pata nafasi ya kusikia kazi hii japo kwa ufupi tu.
Cheche cheche tuko navyoweza geuka nguva ama pweza, nipo gereza la mahaba, ni dhati unankumbusha michezo ya kibaba baba.
Wakati huo mkali wa michano ambaye yupo ndani ya tuma nzito za wizi kutoka kundi hilo Lord Eyes, naye pia anatarajiwa kuachia ngoma hivi karibuni ambayo itakuwa inazungumzia maswaibu yote ambayo amepitia katika kipindi hiki kifupi.
Naziona dimples nini ndo power window napata nikiuza indo F ndo power window, the boys innocent, naingizwa kwa majanga na sijala hata cent.
Taarifa ambazo zimekwisha thibitishwa rasmi zinaweka wazi kuwa ni kweli msanii wa muziki wa nchini Kenya Prince Adio ameamua kujitosa katika siasa na sasa yupo katika kampeni kali kuwania kiti cha ubunge cha jimbo la mji wa Frere Kisauni Mombasa kwa tiketi ya chama the National Alliance TNA. Adio ameamua kuingia katika chama hiki akiwa na matumaini kuwa mashabiki wake hawatamwacha peke yake, japokuwa habari mbaya kwao ni kwa msanii huyu ametangaza kuweka kando muziki kwa muda na kujishughulisha na kampeni kwanza. Msanii huyu amesema kuwa akipata nafasi hii atakuwa akifanya kazi kwa karibu zaidi na vijana na pia ataweka mkakati wa kusaidia watoto yatima pamoja na waathirika wa dawa za kulevya katika eneo lake. All the best Prince Adio, you got it brother.
Kuwa mbali nawe siwezi, ukiniacha mwenzio nitaugua, nitakuwa kama chizi.
Maoni yaliyokusanywa na kutoka kwa wananchi wa Uganda hivi karibuni kuhusiana ni nani ni msanii mkali wa muziki nchini humo kutokea uhuru wake wa miaka 50 iliyopita yameibua majibu ya tofauti na kumweka msanii Bebe Cool katika nafasi ya kwanza. Katika maoni haya ambayo yamekusanywa kutoka wananchi wa kwa njia ya kutuma SMS, mkali mwingine wa muziki wa nchi hii Jose Chameleone anasimama katika nafasi ya pili na Bobi Wine katika nafasi ya tatu, Good Life wamepewa nafasi ya nne na nafasi ya tano ikaenda kwa mwanadada Juliana Kanyomozi. Mratibu wa utaratibu huu wa kukusanya maoni kutoka watu Bwana Isaac Katende amesema kuwa kwa 100% majibu haya yametokana na uamuzi wa watu ambao ndio washabiki wakubwa na wadau wa muziki. Yeah, Bebe Cool, you got it one. You got it one. Keep it real man. Mwanamuziki nyota nchini Zimbabwe Oliver Mtukudzi anatarajia kukonga nyoyo za mashabiki katika onyesho la muziki ambalo litaunganisha wanafamilia na wazazi ambao wanashindwa kuhudhuria matamasha ya nyakati za usiku kuanzia Desemba 2 mwaka huu. Katika unogesha onyesho hilo, wanamuziki ambao ni wanandoa maarufu wanaoimba muziki wa Injili Charles na Olivia Charamba watamsindikiza gwiji huyo siku hiyo. Charles na Olivia Charamba wanatarajia kukonga nyoyo za mashabiki kupitia nyimbo zao maarufu zilizomo kwenye albamu zao zinazotamba kama vile Huserere, Verses and Chapters na Exodus.
Ndaiti mangwana tingazokopawo.
I am who I am. Ulitaka niwe mimi, oh Lord, you wanted me to be who I am. Mambo vipi? Naitwa Lady Jaydee, naangalia E-Newz ya EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5.
Ya kila siku ni burudani, burudani ambayo ni sehemu ya maisha ya kila siku. Yaani kwa kweli nafurahi sana. Nani mwingine kama sio Dominic Nyalifa? Yeah, chezea Nyalifa, utakaa nje. Utalala njaa, utalala nje, angalia usipotee. Yeah, that's Nyalifa. Okay, katika shout zetu hapa moja kwa moja kuna ka baby girl hapa anasema Cheche, inaitwa Meki wa Keti Katina. Nasalimia mama yangu Keti Katina na bibi yangu Lilian Masaluje, nimetokelezea.
Wewe umetokelezea mtoto, umependeza. Chuchuchu. Kuna brother mwingine hapa, my name is Ali Saidi. Hi kwa Good Boy Bahama Khan Nemi Boy Shilingi Nada na crew yangu ya wazee wa pasi za mwisho. Nawaambia burudani sehemu ya maisha. Naangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Yeah man, you got it brother. Thanks a lot Ali. Na kuna baby girl mwingine hapa anasema hola, naitwa Odilia na wasalimu baba na mama yangu wakiwa wote Mwanza na pia kaka zangu, ujumbe watazame EATV, your number one youth channel. Na kuna washikaji wengine hapa, washikaji hapo wametokelezea nao wanasema hala na hapa hai wote wanaotazama EATV na wana wote wanaonifahamu. Na vile vile kuna bro yupo na dogo hapa, it's Bab Dodo and Kondo 5 baby. Okay, tucheck katika video la 5 yetu hapa, kituko kingine hiki. Yeah, wakilisha 5 yeah.
Hey yo, EastAfricaTV, tunakucheki kwenye hapo burudani ni sehemu ya maisha ndani ya EATV.
Yeah.
Yeah, hala 5 yo, keeping it real.
Hala five. Burudani ni sehemu ya maisha.
You know, like
Hala five.
E-Newz.